Na tukielekea mahakamani, mwakilishi wa wodi ya Shanzu Maimuna Salim Mwawasi hii leo amefikishwa katika mahakama Mombasa kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Mahakama imefahamishwa kuwa mnamo tarehe 16 mwezi Julai mwaka huu, Maimuna aliomba hongo ya shilingi 500,000 kutoka kwa Maureen Lea Akech ili aweze kumsaidia kutatua mzozo wa ardhi baina yake na serikali ya kaunti. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Mashtaka mengine yanayomkabili mwanasiasa huyo ni kuwatishia maafisa kutoka kitengo cha kupambana na ufisadi walioongozwa na Alfred Mwachuga pamoja na kuwachochea wananchi wachome gari lililokuwa na maafisa hao waliokuwa wakifanya uchunguzi dhidi yake. Maimuna alishtakiwa pamoja na Christopher Karisa aliyedaiwa kupokea hongo ya shilingi 500,000 kwa niaba yake. Cheti cha kukamatwa kwa Karisa kimetolewa na hakimu Richard Odenyo baada ya mshukiwa huyo kudinda kufika mahakamani ileo. Maimuna amekanusha mashtaka yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pamoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hii itasikizwa mnamo tarehe 15 mwezi Januari mwaka ujao. Kwingineko katika mahakama hiyo, vijana saba kutoka eneo la Old Town iliyoko hapa Mombasa wanakabiliwa na mashtaka ya kunuia kutekeleza uhalifu baada ya kupatikana na silaha hatari ikiwemo visu na vyuma. Aidha, vijana hao wanakabiliwa na mashtaka mengine ya kupatikana na bidhaa zilizokisiwa kuwa za wizi ikiwemo kipakatalishi na nyayo za stima. Abdul Kadir, Abdalla Hamisi, Hamisi Hassan, Kevin Osobo, Abdul Majid Swale, Hamed Mosen na Ismail Hamed wamekanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila moja pamoja na msimamizi wa kiasi sawa na hicho. Kesi yao itasikizwa mnamo tarehe 3 mwezi Februari mwaka ujao.
Kasim Ali Habibu.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.